Na wachezaji wazuri, na sisi tujipanga kuona kwamba tutapambana na timu kubwa na timu yenye wachezaji wazuri. Kikubwa tulikuwa tunapambania pointi tatu, lakini imeshindikana. Unajua game, matokeo yote yanaweza kutokea ndani ya dakika 90. Kipindi cha kwanza tulijitahidi ku maintain, kweli wakakosa matokeo. Kipindi cha pili ndo kilichotokea kimetokea, wamepata nafasi ya adhabu kubwa, wamefunga, na sisi tumepata chance pia tumeshindwa kuitumia. Kwa hiyo moja ya mchezo umemalizika, tutajipanga kwa ajili ya mechi nyingine.
Mwalimu ana tatizo kidogo kikohozi, kwa hiyo sauti yake iko chini, tumsikize kwa makini tu. Swali la kwanza. Swali amna. Asante mwalimu. Haya, asante.
Mwalimu, pole sana na matokeo.
Asante sana.
Lakini kipindi mchezo unaendelea nilikuwa nakiona kitu kimimi, niliona kama ni tatizo, sijui kwa upande wako. Niliona Mohamed Samatta alikuwa hakupi hata 60% ya energy yake, anaonekana kipindi cha kwanza tayari alikuwa ashakata upepo. Sasa sijui ile sababu yake kuchelewa, kwa sababu alikuwa ni sehemu ya plani ya mchezo au unadhani waliokuwa nje walikuwa hawawezi kupa kama alichokuwa anakupa Mohamed?
Kila mmoja na mtazamo wake, na sisi tulikuwa tuna mipango yetu, na yeye alikuwa na kazi maalum mule kiwanjani. Kwa hiyo kwa sisi kwa muda ule alitupa 85% ya mchezo, baadaye tukaona sasa hapa time yake imeisha, ndio maana tukamuingiza mtu mwingine, lakini si kama hakuwa katika kiwango bora. Kuna nafasi ambayo aliambiwa maeneo yako haya kwa mchezo huu unatakiwa uende hapa, mwisho wako uishi hapa. Kwa hiyo kwa mtazamaji mwingine ataona kwamba hakuna kitu ambacho amekifanya kiwanjani, lakini sisi tumeona kuna kitu kakifanya kiwanjani.
Mimi na maswali mawili. Zungumzia tukio ambalo limeamua matokeo ya leo. Kwako lilikuwa kwenye mtazamo aina gani? Lakini la pili, nilikuwa kwa mtazamo wangu mimi niliona Reliant alikuwa anacheza kama lone striker. Na unazungumzaje performance yake? Ilikuwa ina exposure yoyote kwenye timu yako?
Kwanza kuzungumzia matokeo, mwamuzi ndo mwenye kazi yake. Si kazi yetu kufundisha wachezaji wanacheza, mwamuzi anasimamia sheria na kutafsiri. Kwa hiyo kwenye hilo no comment. Lakini ukimzungumzia Lusajo, Lusajo alikuwa anacheza na Kabunda, anacheza striker wawili na alikuwa kwenye kiwango 50-50, hakuwa katika good performance katika mchezo wa leo. Lakini hiyo inatokea mechi hii mchezaji anaweza kuwa kiwango bora, mechi nyingine akawa kidogo yuko chini.
Hayuko sawa au ni ile game plan ya kwako ya kucheza chini sana?
Mchezaji kama mchezaji inategemea mechi gani na anacheza na kina nani. Sababu ule mshambuliaji lakini anacheza na mabeki gani? Kama anacheza na watu bora, hata yeye akiwa bora pia basi kutakuwa kuna ushindani. Kwa hiyo Lusajo alikuwa anacheza na mabeki bora, ndio maana hukumuona mule kiwanjani.
Swali la mwisho. Asante mwalimu.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.